Tukimwangalia Abud wa Abud Bus ana zaidi ya mabasi 100. Ukimwangalia Shabib ana mabasi 50. Ukimchukua Kilimanjaro ana mabasi 100 na yuko kwenye industry kwa miaka 30 tangu na kuwa yupo. Hivi tunaposema tunataka Mtanzania amiliki uchumi wa nchi yake, lakini uchumi wetu upande ukiwa mfukoni kwetu, ni haki tukatafute mtu wa kuweka mabasi kwenye barabara ambazo watu wetu wenyewe wanaweka na wanaweza? Kakaangu mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, wakati huu ambao sisi tumeliona kwa macho tu ya rohoni kwamba kuna tatizo, vipi ninyi wasomi wetu mmetusaidia vipi kuangalia wakati mnaona nchi ikivamiwa na wageni katika biashara vidogo vidogo? Ninyi mlishauri vipi serikali na hata sheria? Baada ya kuomba tumepewa sheria, lakini tumeona tumeambiwa utekelezaji wake umekuwa ni mgumu na imekuwa ni ngumu sana.